Baada ya mapumziko hayo, sisi tumerudi tena na mada yetu, je, ni salama kwa mtoto kumiliki kadi ya benki? Kazi kwako.
Yule anasema anafanya hivi
We uko kazi kwako, tutajua tu lakini maoni yako, lakini kwa sasa hivi tunasikiliza maoni ya ehe.
hapo
Tunaifahamu kadi, tunafahamu kadi za benki almaarufu ATM. Nafikiri ndio vitu vizuri kabisa, ukifungua kadi, nani pochi yako ukiikuta unaipenda, sababu unajua ina nini ndani yake.
inakuliwaza.
Jamani, hivi ni salama kufanya muamala na kwa kutumia kadi za benki? Kwanza kwa sisi tu watu wazima.
Ni salama, mimi ninavyoona ni salama kwa sababu kwanza inarahisisha, hauna muda kukaa muda mrefu foleni benki, kwanza kufikiria kutoa pesa, lakini wakati wowote na muda wowote unaingia kwenye dirisha lako kwa peke yako, unabonyeza bonyeza unayoitaka inatoka.
Mimi kwa upande wangu naweza nikasema ni nzuri, ila kwa utaratibu jinsi ilivyowekwa, mpangilio ule wa ATM na kwa usalama unakuwa mdogo. Kwa nini nasema usalama mdogo? Unakuta ATM ziko mashine tatu, huko wewe hapa unatoa pesa na mwenzako pembeni anatoa pesa na mwingine anatoa pesa. Huwezi jua huyu ambaye yuko pembeni yako yeye ana lengo gani, kwa sababu mpaka wahalifu nao wana akaunti, wana pesa nao kwenye ATM, anaweza akakufuatilia wewe, unaitoa pesa hapa, naye anakuja hapa anakuangalia, anaweza unatoka pale labda unarudi nyumbani, anaweza kukufanyia hata kitu kibaya. Kwa hiyo sio, mimi naona kwa ule utaratibu wa zile mashine mpangilio wake si salama, ila pesa kwenye ATM ni utaratibu mzuri.
Mimi na kwangu sema haina hela kule, ndio usalama yangu,
Haina hela sasa inakusaidia nini? Lakini turudi kwa mtoto. Je, kuna umuhimu wa mtoto kumiliki kadi ya benki? Je, ni salama? Wataalamu wanatupa maelezo zaidi.
Kadi ya ATM ni kadi ambayo tunaitoa sisi benki kwa wateja wetu, ambayo inawasaidia kwenda kutoa hela kwenye mashine za ATM. Kuanzia miaka 13 tunatoa kadi za ATM na mtoto anamiliki hiyo kadi, lakini kwa chini ya usimamizi wa mzazi wake. Katika Chipukizi account, mtoto akienda kutoa hela kwenye mashine ya ATM, mzazi anapata message kwamba kuna kiasi fulani kimetolewa katika akaunti namba hii hii. Kama utambui muamala huu unapiga simu, kama unautambua kwa unakuwa umeridhika nayo. Kwa hiyo mtoto anapofanya transaction yoyote kwenye ATM, mzazi anapata message. Hiyo ni njia nzuri ambayo inaweza kumsaidia mzazi kutrack kwamba mtoto ametoa kiasi gani, japo saa nyingine mzazi anaweza akamruhusu tu mtoto nenda toa kiasi fulani, mtoto akaomba hela akampa, lakini chochote anachokifanya mtoto, mzazi anapata message. Kwa mtoto kuwa na kadi ya ATM kuna faida zifuatazo. Cha kwanza kwamba anaweza akaweza kui access account yake kwa mawakala wa NMB. Anaweza akaenda pale akaweka kama ana kadi yake ya ATM. Kwa hiyo haitakuwa na haja sana labda ya kuja benki na kupanga foleni akaja kuweka hela. Pia akitaka kuangalia salio lake inaweza kuwa rahisi akaangalia kupitia simu yake ya mkononi akiwa ameshasajiliwa na NMB Mobile. Pia anaweza kupata hela kwa urahisi sehemu yoyote mahali popote. Tuna ATM zaidi ya 500. Kwa hiyo anaweza akaenda kwenye ATM yoyote sehemu yoyote akapata pesa. Kabla hatujampa mtoto ATM card au mteja yoyote, huwa tunatoa elimu kabla. Tunamueleza yale ambayo hatakiwi kuyafanya, kama vile kutoa labda namba yake ya siri kwa mtu mwingine, kutoa namba ya siri ya NMB Mobile kwa mtu mwingine, kutoa namba ya siri ya ATM card kwa mtu mwingine, na tunamwelekeza namna ya kutumia, yani hatua kwa hatua. Tunamshauri mzazi amsaidie mtoto namna ya kutunza ile kadi. Mtoto anaweza akapewa kadi ya ATM, akaenda kwenye mashine, akafanya muamala, baada ya kumaliza akamrudishia labda mzazi, akakaa nayo. Labda mtoto awe ni ameshakuwa mkubwa miaka 17 na nini, lakini tunashauri kwa wazazi kwamba waweze kusimamia ile ATM kadi ya mtoto, yani amsaidie katika kutunza.
Haya, tunaona kwamba kuna akaunti ambazo zipo, lakini kuna akaunti ya chipukizi ambayo hii ni maalumu kwa watoto ama kwa vijana niseme.
sio kwa watu wazima hiyo.
Sio kwa watu wazima. Chipukizi, unajua ushajua maana chipukizi.
Sio kwa veteran hiyo, ni kwa
Lakini kwa uangalizi wa wazazi. Kwa hiyo mtoto anakuwa anaweza akatoa pesa zake muda wowote tu, lakini tunaambiwa kwa uangalizi wa mzazi. Labda tu ningeuliza sisi, wewe unapenda mtoto wako awe na amiliki ATM kadi yake na kwa nini labda?
Mimi napenda mtoto wangu amiliki akaunti lakini sio ATM card. Kwa sababu kwa mazingira sasa hivi ukiangalia tuko kwenye dunia ya utandawazi.
Mtoto anaweza akarubunika kwa namna moja ama nyingine kwenda kutoa hizo pesa na kufanya matumizi ambayo sio sahihi. Kwa hiyo kwangu mimi ni vema mtoto akawa na akaunti, lakini sio kumpa hiyo ATM card mpaka atakapotimiza miaka 18, at least huko anakuwa ni mtoto mkubwa ambaye anajitambua.
Kwa hiyo kumfungulia akaunti ni jambo zuri, lakini sio kumpa akamiliki, na kuna uwezekano ndio ukamfundisha kwamba hela hizi utazitoa kipindi cha masomo muda huu na huu na huu. Kwa hiyo unampa awamu zile za masomo, unaweza akatoa, anatoa kwa vitu muhimu, kwa sababu kuna asubuhi, kuna mchana, hauwezi jua mzazi kinatokea kitu gani.
Anaweza kawa ana kadi ya benki, lakini akifanya muamala wowote kwamba taarifa zinakuja kwa mzazi.
Message anakuja kwako
Je, hata hiyo kuwepo bado tunaona hatuwezi kuwaruhusu watoto wetu kuwa na kadi ya benki?
Kwa upande wangu mimi naona kwanza ni jambo zuri kumwekea mtoto au kumfungulia akaunti yake, kwa sababu itamsaidia aidha kwenye masomo yake baadaye, na kwa jinsi tulivyosikiliza hapa kwa wataalamu na walivyoboresha huu mfumo kwa kwamba ukitoa hela basi inaletwa message, mimi naona ni vizuri kwa sababu hata akichukua tu kinyemela lazima utapata taarifa.
kwa sababu message inakuja pale pale, inaingiza tu toa, inatoa ile hela, message inakuja huko, first uko wapi? Kabla hata hajanunua maandazi, hajanunua kitu, nakamata first, anachukua ile hela.
Masai bwana.
Labda mnisaidie tu eti mama, kwa umri gani ambayo unaona mtoto unaweza ukamweleweza ukasema naye na akaelewa, hata ukimpa kadi yake akimiliki hiyo hakuna matatizo?
Kwa kawaida tunaangalia mtoto kwa sisi wa Tanzania tunaangalia mtoto kuanzia miaka 18 kidogo ndo tunasema ni mtu mzima, anaweza kumiliki.
Ndio. Kwa huyu akifika 18 safi.
Ni safi lakini si safi sana, kwa sababu bado anakuwa lazima anategemea mzazi. Kwa maana hiyo hata ukimwachia ile ATM card ni sawa kama alivyoongea Masai wa download.
Ndio.
Anaweza pia ana miaka 18 au 20, lakini anaweza akatoa pesa lakini akazitumia vibaya.
Eti
Labda mimi nilikuwa nachangia kusema kwamba inawezekana labda pengine tu sisi ni uoga wetu juu ya watoto kwamba hawawezi. Nategemea tunaleaje na tunajengaje. Wakati mwingine tukiwatengeneza vizuri, tukawaambia vizuri, wanaweza kaelewa. Hata akiwa wadogo wanakuwa wakiwa wanafahamu jambo hili vizuri kwamba halina tatizo. Unamfundisha, unamwambia hivi. Sasa ukishamfundisha utajuaje kama ameelewa? Kwa hiyo lazima unampa hiyo kadi umuone huyu mtoto. Kama unaona kwamba basi haendi vizuri, unamnyang'anya. Ndio sasa wewe hufai kwa sababu ya moja, mbili, tatu.
first.
Lakini tukishamfundisha lazima tumweke darasani, tumpe mtihani sasa, tumwambie tuone kwamba anawezaje, tumwamini, tumpe hiyo kadi akae nayo kwa muda fulani, cheki mzazi angalie mtoto kama anaenda vizuri, basi.
Labda sisi tujiulize, sisi watu wazima, ile kadi ya benki inatusaidia hasa wakati gani?
Inatusaidia tunapokuwa na dharura, especially tuseme muda ambao yani umuhimu wake zaidi utauona pale ambapo kuna foleni kubwa benki. Pili, ambapo muda wa masaa ya kazi wa benki umekwisha, kuanzia saa 10 labda huko mbele, weekend, usiku wa manane umepata dharura, hapo ndo utajua umuhimu wa ATM.
Kwa mtoto kadi ya benki kuna muda gani unaona kabisa huu mtoto anaweza akahitaji sana hiyo nani kadi ya benki?
Kwa mimi ninavyoona kwa upande wangu, mtoto nafikiria mtoto wangu akifikia miaka 17 anaweza akawa form 6 au form 5. Anakuwa tayari ni mtoto mkubwa. Ninaweza nikampa elimu kabisa ya cash management. Bwana, kadi hapa nakupa. Unatakiwa utumie pesa unapokuwa una dharura. Lakini usiniambie kwamba akiwa na miaka 13 atapata dharura ambapo mimi mzazi sitakuwepo. Yani katika hali ya kawaida nikiwa tu mzima, lazima nitakuwa around na nitahusika na hiyo dharura yake.
Tumewapeleka watoto wetu wengi shule za boarding. Kule inakuwaje? Kwa mfano sasa mtoto anataka kutumia pesa.
Kwa mfano mimi nina kakaangu anafanya kazi VC, yeye ana watoto wake wanasoma Kimbiji, Kigamboni mbele kabisa kule. Sasa yeye watoto wana account kila kitu, lakini kule hakuna ATM, hakuna nini. Sawa? Kuna mashule mengine yako mbali, watoto ambao wanaweza wakafaidika na masuala sio ATM nani, ni watu ambao wapo ni wanafunzi ambao wapo karibu na huduma za kibenki.
Sasa je, wale walikopo ndani zaidi, sababu hizi huduma zenyewe za kibenki nchi hazitoshelezi.
Kaka kule nimeona alisema kuna unaweza ukampima mtoto wako, lakini kuna njia gani ambazo wazazi wanaweza wakazitumia kuhakikisha kwamba wanawatengeneza watoto wao ili watumie zile kadi zao za benki kwa usalama?
Na kumtext
Yaani mzazi unaweza ukaplay part vipi hapo?
Matumizi mazuri kwa sababu wewe utakuwa mzazi umemfungulia kwa ajili ya matumizi labda ya shule. Kwa hiyo utamwangalia, je, hizi pesa ulizomwekea anazitumia kweli kwa matumizi ya shule au anatumia matumizi kwa njia nyingine?
Mzazi unawezaje kulinda mtoto wako?
Mimi nafikiri kabla tujafika kwenye matumizi ya ATM, kama unataka umjenge mtoto katika namna nzuri ya matumizi ya pesa tangia akiwa huku chini, ukiachana na ATM, kabla hujafika hatua ya ATM, lazima uwe una msingi imara juu ya huyu mtoto. Umemjengaje juu ya matumizi sahihi ya nini, ya pesa. Kwa hiyo mtoto hata akiwa darasa la 4 tuseme, unaweza kumpa shilingi 2000, ukamwambia hizi shilingi 2000 utatumia siku 4, kila siku shilingi 500. Kwa hiyo siku ya tatu utaangalia ana shilingi ngapi. Mtoto mwingine hiyo hiyo shilingi akirudi tu kutoka shule shilingi 2000 imeisha. Kwa hiyo uanze kumfundisha kabla hujafika kwenye ATM, anza kumjenga mtoto huku chini kwamba pesa inatakiwa iwe iheshimiwe. Pesa ukiheshimu itakuheshimu, usipoheshimu haitakuheshimu. Kwa hiyo ukimpa shilingi 2000 ukamwambia tumia siku 4, ukaenda siku ya 4 au ya tatu ukakuta ana shilingi 1000 ya leo na kesho, hapo ndo utaanza kumjenga vizuri, ndo hatua kwa hatua. Yaani sio tu vupu unaenda kwenye ATM, lazima uwe na hatua za awali ili kumjengea msingi mzuri wa matumizi ya pesa. Sahihi.
Mchango wa mwisho, mzazi unawezaje kuhakikisha usalama wa pesa za mtoto wako ikiwa tayari mtoto ana kadi yake ya benki?
mtoto na unampa kisu, nyama iko hapo.
Mi kwa upande wangu nadhani ni kumwelimisha tu kwamba mimi nimekufungulia akaunti na malengo hii akaunti na malengo fulani labda katika elimu. Kwa hiyo endapo utazitumia vibaya, basi utakwama mbele ya safari.
Sawa, umesikia Masai?
Naona pesa na iheshimiwe na watu wote.
Masai kila siku una
Pesa iheshimiwe, sio namwacha mtoto tu hivi.
Ulishafungua account. Maana mimi na wewe ni yani huwa swala ni
Nifunga nekalua yote na ile kadi jioni na nekalua hela yote.
eh?
Kumbe
Kwa sasa hivi hauna kitu. Una account ya benki ambayo iko nyeupe.
mimi nilikuwa sijui kama ukibonyeza ile hela yuko kule ni ya kwako mwenyewe. Nijua ile nyumba ene hela tu, kila nikiweka hivi inatoka tu.
Kumbe unazochukua ni za kwako.
Nibonyeza ya kwangu nilikuwa sijui. Baadaye naona hamna kitu. Kila nikikalua inasema hamna.
Wenzako wakija wakiingiza wakitoa.
Roho inauma, nahamia kwenye ile chumba ambayo inaona inatoa hela.
Na mtoto wako pia umfungulie.
Naweka. Nafungua, nafungulia. Sema sasa kadi yake nitakuwa naitazama message ikiingia tu.
Ni muhimu sana.
Inafanywa karakasi session. First wewe uko wapi? Kuja hapa. Unapeleka wapi hela hiyo? Unachukua haraka haraka. Tembelea ukurasa wetu wa Facebook, kutoa hoja yako hapo. Na kama unataka kujua kesho utakuwa wapi, utaona ramani yetu tunaweka hapo. Ukienda Instagram unaandika Minibuzz Tanzania, Minibuzz TZ, si ndio? TZ tu, usiweke ile marefu tupate.
Minibuzz TZ.
Z. Unatupata pale, unaweka hoja yako pale. Tunaenda kupumzika mara moja, alafu tutakuja sasa angalau na mada yetu ya pili, usitoke hapo.